Ambayo imechangia donge nono.
Ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Bado
Lakini bado yeye mwenyewe
Bado hajasema.
bado mwenyewe.
yeye bado mwenyewe kama engineer.
Sawa Mheshimiwa, kwa niaba ya Klabu ya Young Africans tutachangia shilingi milioni 10.
Makofi mengi jamani.
Sasa huyo huyo ni mwakilishi wa makampuni makubwa.
GSM.
Asema ndio, karibu.
GSM. GSM. Au usiniangalie, sina huruma na wewe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaahidi milioni 50.
GSM milioni 50.
Hiyo ni GSM, bado haiyo.
Makofi mengi sana.
Twende, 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 twende.
Alafu ije Wanzu, alafu Wozu.
Hatari.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, GSM ni group of companies. Kwa hiyo 50 million kwa niaba ya makampuni yote.
Makofi mengi sana.
Sio mbaya. Uko vizuri sana. Hongera sana engineer.
Na
Ah,
Chini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemuelewa Engineer Hersi, manake nilikuwa nataka nimpigie tayari mkurugenzi wa GSM Curtains ambao ni wasambazaji na wauzaji wa mapazia yaliokuwa bora, lakini ameniwahi kuniambia kwa the group of company.
ndio.
Nimenyamaza kimya. Naomba maelekezo.
Vizuri. Haya, twende meza ya nyuma.
Mheshimiwa Soloka tunaye
Soloka tunaye. Unamwacha Soloka Mheshimiwa Waziri Mkuu.
General Manager.
Mheshimiwa, mimi naomba niseme kitu. Naomba niseme kitu.
Sema. Sema.
Mheshimiwa Waziri, hii meza ndio ni kamati ya hamasa. Tukizungumza sana utatuua, itakuja kufikia na utatugonga sisi.
Wewe unamjua Soloka wewe?
Utatugonga sisi.
Twende kwa Soloka bana, huyu amjui Soloka.
Mimi sisemi.
Soloka karibu.
Unamjua Soloka wewe?
Ni heshima.
Sisi wenyewe tunakumbusha.
Ah, KFS. Nilikuwa sijakuona umejikunja kama nini?
Haya, asante, asante, tumsikilize.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Mimi ni kamati, lakini kupitia makampuni ambayo yanayoongoza Silent Ocean tayari wamesema tumechangia milioni 20, K4S Security atachangia milioni 10 na mimi binafsi milioni 10. Kwa hiyo jumla milioni 100.
Makofi mengi sana, asante.
Tunashukuru sana.
Sasa ndugu yangu mbona unaleta uoga uoga wa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tayari ameniambia Jumamosi nikamuone.
Ndio. Sawa sawa. Haya, geukia nyuma.
Nikushukuru sana.
Microphone moja iende meza hiyo na nyingine isogee pale mbele.
Sawa.
Kwa refarii wetu maarufu.
Hapa umesema hapa.
Hiyo meza ndio. Kila mmoja apate nafasi.
Kila mmoja.
Mheshimiwa Waziri hapo kalia tumuone hapo, alikuwa hapa. Au kalia chini ya sisi. Haya mambo haya. Kalia tumuone baba. Alikuwa hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla tujaenda huku, tuko na Mheshimiwa Mchezo hapa.
Ndio. Ndio.
Nashangaa Mwijaku anaruka matajiri, anaenda kwenye vyama kuwakandamiza. Acha tuanzie hapa. Unajua mashine hii?
Mheshimiwa Mchechu, haujawahi kuniangusha. Majumba unayojenga tumeyaona, na sasa hivi waziri mkuu wa zamani wa serikali ya awamu ya sita.
Ndio.
Mama amekuamini na wewe muaminishe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Msajili wa Hazina itasum up taasisi zote zitakavyosema, lakini mimi katika kuunga mkono, mimi na mke wangu tutatoa milioni 5.
Makofi sana. Milioni 5.
Ngoja Mheshimiwa ameniita balozi wa Uturuki.
Anaongeza.
Before that you need visa, you know that.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, I talk with the Turkish companies, company of Turkiye Yapı Merkezi 50 milyon.
50 milioni.
50 milioni. Piga makofi kwa hiyo
50 milioni. Thank you very much. Welcome home.
Baba Levo, unajumlishwa sasa nasema 50 milioni.
Now,
Huyu hapa anaandika.
Kuwa karibu sasa. Kuwa karibu.
Sasa nendeni kwa utaratibu ili tujue wapi tumekava na wapi bado, ili tufike mwishoni kabisa.
Sawa.
Haya, twende.
ngoja subiri.
Kwa makatibu.
Tuanzie hapa.
Kwa makatibu.
Makatibu wakuu hapo sote kwanza, alafu
Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha.
Mkurugenzi wa TPA. Mkurugenzi wa TPA.
Unataka nini hapo?
Ngoja. Mheshimiwa Waziri, tunaomba tusimame kwa makatibu hapa.
ndio zungusha kisemee, alafu kila mmoja aseme.
Haya.
Kataa mambo ya kuharibikiwa.
Katibu mkuu fedha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jina naitwa Elijah Mwandumbya, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ametamka neno, na kwa heshima na taadhima naomba tusimame hapo.
Ameshatamka. Sawa sawa.
Asante.
Haya, asante sana. Hiyo inakubalika hiyo. Mheshimiwa Waziri ameshamimina mihela yote.
Hata 200,000.
Haya, kingine mwingine
Tutapata tu inshallah.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Naitwa Msafiri Mbibo, naibu katibu mkuu Wizara ya Madini. Wizara ya Madini pamoja na taasisi zake itachangia milioni 22.
Andika
Andika
milioni 22.
milioni 22. Tunaye mama la mama hapa, mama mwenye nyumba.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Lucy Kalyemera, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Ndugu yangu
Na sisi Wizara ya Ardhi pamoja na taasisi zake kwa jumla tutachangia milioni 27.
Andika.
Umeandika kaka?
27, andika kabisa Wizara ya Ardhi milioni 27.
Wika kupokezana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jina langu ni Mary Gaspar Makondo, Katibu Mkuu, Wizara ya Katiba na Sheria. Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zake tutachangia shilingi milioni 22.
Andika.
Makofi.
Ndio.
Andika, andika, andika.
Andika hapo na maji. Toka huyo andika huyo.
Katibu mkuu wa viwanda na katibu mkuu viwanda utatusaidia wale wamiliki wa viwanda mbalimbali
Hello.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
pamoja na simu yake. Haya, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, ameniagiza nitamke mambo mawili makubwa.
Ndio.
Moja, wizara pamoja na taasisi zake itatoa pesa taslim shilingi milioni 25.
Makofi.
Na hii sio ahadi, hata zikitakikana leo zitapatikana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza mawasiliano na last born wetu Katibu Mkuu wa Michezo kuanza kulitekeleza hilo ambalo umelisema sasa. Tutawashajiisha wafanya biashara lakini pia wenye viwanda kwenye sekta hii, na baadhi ya wafanyabiashara ambao tumeshaanza kuzungumza nao ni Property International, wanaangalia jinsi ya kutoa hata viwanja kwa baadhi ya wachezaji watakaofanya vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, asante sana.
Karibu.
Haya, tuendelee.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Fadhili Chiluba, mkurugenzi idara ya uwekezaji, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Kwa niaba ya Katibu Mkuu Dr. Tausi Kida pamoja na Waziri Profesa Kitila Mkumbo, nimepewa maelekezo niweke ahadi ya milioni 15.
Makofi mengi sana.
Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya viongozi wa Wizara ya Uchukuzi nimepewa maelekezo kwamba ni taarifa kwamba wizara itachangia milioni 10 na taasisi zake ambazo ni 9 zitachangia bilioni 295.
Ndio.
Makofi mengi. Makofi mengi.
Naomba nizitaje, hata kama watataja watarudia, lakini nizitaje tu. TRC atatoa milioni 120, TPA
Ndio.